Kubwa ni kwamba tumeshuhudia mchezo mkubwa, tumeshuhudia mechi nzuri, tumeshuhudia quality halisi ya dabi. Inatia moyo na inatia faraja kuona dabi yetu inazidi kupanda hadhi kila siku. Tunataka kuiona dabi ikiwa tofauti na mechi nyingine 29 ambazo Yanga anacheza ama Simba anacheza. Lazima katika mchezo huu tuone mpira mkubwa, tuone mpira mzuri, tuone ushindani wa halisi kabisa. Dabi yetu inatajwa kuwa ni ya nne kwa ubora Afrika. Tunapambana iwe ya kwanza iwe ya pili, na hiyo inakuwaje? Ni baada ya kuwa na aina ya dabi kama hizi. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa dhati kabisa wachezaji wa Simba, wamefanya kazi kubwa, wametuheshimisha, lakini vile vile niwapongeze Yanga, wamecheza mpira mkubwa, wamepata kile ambacho wanachostahili, japo sisi kwa upande wetu tunadhani na tungependa kuona tunapata matokeo ya ushindi. Kwa matokeo ya sare yanawafeva zaidi Yanga kwa sababu anazidi kuongeza pointi, lakini vile vile anaendelea kusimamia rekodi yake ya kutokufungwa. Kwa hiyo kwa upande wake yeye ni matokeo ambayo anaweza akafurahia, lakini kwa sisi Simba tunapokea matokeo haya tunayafurahia, lakini hayatupi faraja sana, kwa sababu tungepata matokeo ya ushindi ingekuwa bora zaidi. Kutamatika siwezi kutumia hilo neno, lakini mbio za ubingwa zinazidi kwa ngumu kwa sababu mpinzani anazidi kukusanya alama. Nilimuona Mayele mara moja tu kabla mpira haujaanza, alikuwa anawaambia mashabiki wa Yanga washangilie. Nilimuona hapo tu. Baada ya hapo sikumuona tena, nikawa namuona Inonga Baka. Nilifahamu Mayele hawezi kutufunga hata siku moja. Inonga Baka akiwa kwenye ubora wake, Joash Onyango akiwa kwenye ubora wake. Leo alikuwa na zurura tu, na mwalimu aliona aibu kumtoa, angemfanyia sabu tungemsindikiza mpaka chumbani, alafu tungempokea Makambo naye aje kuzurura. Hawana quality ya kutufunga tukisimama sawa sawa Simba Sports. In fact hatukuwategea, lakini sisi tuliamua kufanya kwa standard yetu. Sisi tunaamini tukitoa kauli moja tu kubwa mashabiki wa Simba Sports wanakuja. Kwa hiyo hatukutaka kufanya kama ambavyo walifanya wao, kuzunguka huku kuzunguka kule. Kwa hiyo hatukuwatusia, bali tu wametafsiri vibaya. Tunakwenda kwenye nusu finali inshallah, tukimnyoa Pamba tutafanya promo pamoja, tutashirikiana nao. Sasa shida ni kwamba tunatofautiana mtazamo. Sisi tuna promo zetu tunazifanya za ngoma ngumu zile za kishujaa, umepanda lori, umepanda guta, umepita barabarani kwenye tope, sio nini. Sasa wale wakishua hawawezi kuloa na mvua, mara sio hawezi kupanda lori. Kwa hiyo tunatofautiana hapo. Kwa hiyo kama wanataka tushirikiane, waje kwenye lori.